Harakati za Bongo.
Moja kati ya vitu ambavyo vinamfanya msanii kuwa star mkubwa ni pamoja na video, lakini pia watu ambao wanatengeneza video hizo na kuzichanganya vizuri zile picha na kufikia wewe na kupenda kile ambacho kimefanyika ni madirector. Leo tuko kwetu studio na hii hapa ni HZBtv. Mambo vipi bro?
Inakuwaje? Inakuwaje?
Kama kawa.
Shwari.
Wewe ni mtu ambaye unatengeneza video. Cha kwanza kwa mtu ambaye hajui kitu gani ambacho huwa kinafanyika, yani msanii anakuja na wimbo and then wewe una create idea ya video mpaka watu wanaipenda, au msanii anakuja na vitu vyote?
Vyote inawezekana. Kuna msanii anakuja na wimbo anasema idea tengeneza wewe, na kuna msanii anakuwa tayari ana idea yake kwa sababu yeye ndo alirekodi hiyo nyimbo. Kwa anakuja na idea nzima ya video itakuwaje. Kwa kama ni kuishape, maanake tunaitengeneza sisi na kuwa kitaalamu, kwa sababu msanii mara nyingi idea zao ni vile anasema na image kama ingekuwa kuna kitu hiki. Yaani bwana, mimi nikivuta picha hapa naona kama natembea juu ya magorofa, lakini in reality je, anaweza kweli kutembea kwenye magorofa? Na how anawezaje kutembea kwenye hayo magorofa? Kwa vinakuwa hivyo, lakini kwa wasanii wengi wa sasa hivi hawana idea ya video, wanakuwa wanamwachia director. Labda tu anaweza kuambia bwana, mimi nataka video yangu mahadhi yake yafanane na video ya msanii fulani. Yes.
Na ushakutana na kitu labda msanii anakuja na wimbo and then idea unaitoa wewe, alafu mwisho wa siku anakuwa hajaridhika na kile kitu, inakuwaje?
Ikitokea hivyo ni mara chache sana, lakini mara nyingi sisi directors tunakuwa, ukishaelewa nyimbo ni rahisi sana kutengeneza idea ambayo ni ya tofauti, kwa sababu sisi tunafahamu ushindani wa soko na wa audience wanataka nini. Yeye msanii anajua audience wanataka nini katika uimbaji, lakini katika upande wa video sio mara nyingi wasanii wote wanafahamu hicho kitu. Kwa hiyo sisi tunatengeneza kulingana na audience wanachokitaka. Inawezekana pia msanii yeye asipende idea, lakini audience wakapenda. Umenielewa? Kwa sio mara nyingi kwamba msanii anasema bwana mimi sijapenda, lakini mara nyingi sana inakuwa msanii anapenda kazi na ukimfanyia kitu ambacho ni tofauti ana appreciate.
Na mara nyingi naonaga wakati mwingine wago unasafiri labda kwenda South Africa, lakini unasafiri na wasanii kutokea Tanzania, huwa tunafuata nini kule zaidi?
South Africa kuna mambo mengi. Cha kwanza ni exposure. Kusafiri wanasema ni moja ya kujifunza. Kwa unajifunza kusafiri tena kwenda mbali na nchi yako. Maisha ambao wanaishi huko watu wengine, wasanii wengine, kwa kukutana na watu ambao wako kwenye career yako, umeona. Lakini kitu kingine ni aina tofauti ya mazingira ambayo yanapatikana kule, kwa maana ya location. Kuna location ambazo Bongo hata iweje huwezi kuzipata. Lakini pia inawezekana Bongo kwa kuna kitu ambacho kinapatikana kwa urahisi, lakini kwa South Africa ni rahisi zaidi. Umeona sheria zao zinamlinda filmmaker au zinamlinda mtu anayeshoot video, zinamlinda artist, umeona. Lakini kitu cha tatu ni kutembea kwenye media tofauti tofauti kwa ajili ya kukutana na wadau, kuona mziki wako unaupeleka wapi, unaenda wapi. Hivyo ndo vitu vya msingi sana kama unasafiri. Tofauti na ukikaa hapa Tanzania una vitu vingi una lose, na ukiwa kama mwanamuziki, yani maana yake anayesafiri anaweza akawa yuko mbali zaidi kuliko wewe ambaye hujasafiri.
Na kuna kipindi au kuna wakati madirector wengi mnakuwa kidogo mnafanana kwenye video zenu. Maybe mnaweza kuwa unaona kwa mfano kila video inayotoka kuna swimming pool, au kila video ambayo inatoka inashutiwa mazingira fulani ya aina moja. Hiyo inakuwa ni nini hasa?
Kuna kitu kinaitwa trend. Hiyo trends yenyewe iko duniani kote. Angalia video, kipindi fulani inakuwa swimming pool, kipindi fulani inakuwa magari makali, kipindi fulani inakuwa farasi, kipindi fulani inakuwa majani. So hiyo ni trend iko katika video zote unazozijua wewe ulimwenguni. Kwa ukija na wazo tofauti, inategemea either raia wanaweza kaelewa sana au wasielewe kabisa, kwa sababu wewe umetaka kufanya kitu tofauti ambacho hakiendani na trend. Lakini kama unafuata trend, maana yake ni rahisi kucatch, rahisi kupata. Umenielewa? Ni kama vile leo unaona mziki wa Tanzania, ukisikiliza nyimbo 10 unakuta 7 zinafanana. Hiyo ni trend, inafuata hivyo. Na leo hii ukisikia wasanii wanachokiimba, kama wanakiimba shakushaku au ukiimba soko au ukiimba nini, ni trend ambayo inaanza kutoka iko Afrika nzima. Ukisikia kuna nyimbo imehit Afrika, Maana yake hata Watanzania wataadapt hiyo trend, na ndivyo inavyokuwa. Ndio maana leo unaona kuna nyimbo ukisikiliza unasikia kuna soko, kuna shakushaku, kuna gwaragwara, kuna nini, lakini style za kucheza ambazo zinatajwa kwenye nyimbo. Yes.
Na mara nyingi madirector mnakuwaga na nini tuseme, sijui ni chemistry. Kuna msanii fulani ukifanya naye video mara nyingi mnatoaga video nzuri, lakini mwingine mnatoa video mbaya. Hapo inakuwaga ni nini shida?
Kwanza huwa haiwi chemistry kihivyo, lakini mara nyingi msanii akiwa na mazoea na director, ni rahisi kutengeneza kitu kizuri, kwa sababu director hampatii msanii, anapatia mawazo yake, yani anapewa nafasi ya kuonyesha mawazo yake kwa msanii. Kwa sababu tu ya ule ukaribu ni rahisi kumconvince, bwana hiki tusifanye, hiki tufanye. Lakini kama msanii mnakutana kwenye project tu, bwana sikiliza, na kutumia hela yako na kutumia nyimbo, tukutane location siku fulani, ni ngumu kumjua tabia zake anavyopenda, ngumu kumpelekea hata wazo zuri ambalo unaona kabisa ni, na saa nyingine unaweza kumpa wazo akalikataa ukashindwa kumrudia mara ya pili kumconvince kwa sababu hujamzoea, unajua hicho kitu eh. Lakini msanii mara nyingi akiwa karibu na director au producer ndo anaweza akatengenezewa kazi nzuri zaidi. Kwa hiyo hivyo ndo vitu vya msingi. Lakini kuna ile kwamba bwana mimi msanii anasema bwana mimi nawasikiliza nyinyi, nyinyi ndio wataalamu, mkinifelisha mnanifelisha nyinyi. Kwa unajikuta kumbe huyu ametuachia sisi kazi yote, maana yake hakuna ujuaji ndani yake. Kwa tumfanyie kazi nzuri sana ili yeye mwenyewe aseme appreciate kwamba jamaa walinitendea haki kazi yangu.
Okay. Katika kutengeneza video, kuna msanii ashaye kuleta wimbo alafu wewe mwenyewe ukawa hujaufeel, yani hujaupenda.
Mara nyingi inatokea, lakini kwa sababu ni kazi lazima ufanye. Yes, na ikitokea hata nyimbo iwe mbaya kiasi gani lazima ufanye video kali. Yaani isitokee shabiki akasema nyimbo mbaya, video mbaya, maana yake atakuwa ameua pia soko lako. Kwa hata nyimbo iwe mbaya kiasi gani inabidi kuumeza wote ukae kichwani ni uimbe hata kama mbaya ili niweze kutengeneza kazi nzuri. Kwa mimi mwenyewe lazima kwanza niusikilize mara nyingi sana hata kama nyimbo mbaya. Lakini pia lazima nitengeneze video iwe kali hata kama nyimbo mbaya. Yeah, sometimes mtu anaweza akapendwa na akapendwa kwenye video zaidi kuliko kwenye audio. Saa nyingine audio inaweza ikahit kuliko video. Saa nyingine video ikahit kuliko audio. Kwa hiyo tunacheza karata mbili kwa wakati mmoja. Yes, ndio maana tunatengeneza video na release audio.
Na changamoto inakuwaga nini katika kutengeneza video? Maybe labda kwa watoto wa kike au hata watoto wa kiume pia.
Changamoto kubwa kuliko zote ni muda, time management. Mara nyingi wasanii hawako on time. Zamani ilikuwa ni directors wengi hawako on time. Lakini sasa hivi director anaweza akafika location mapema, msanii akachelewa. Kwa msanii unakuta na mambo mengi sana. Sisi tulikuja na idea moja, tukasema bwana sikiliza, wewe si mteja wetu ndo msanii, sawa. Sisi hatutaki kutusha mizigo, wewe tulipe sisi, sisi tukuandalie kila kitu. Wewe uje location usiandae kitu, maana utasema nilimpitia dancers, nilipitia nani, nilipitia nani, mwisho wa siku umechelewa na unafahamu masaa yanakimbia. Sasa na hiyo pia unakuta bado msanii pia anachelewa location. Kwa hiyo bado kuna tatizo kidogo la kwenye muda, lakini sio sawa sawa na kipindi cha nyuma. Kipindi cha nyuma ilikuwa too much, na pia ilifanya mpaka directors wengi akawa hawafiki kabisa location, na au mnataka kushoot asubuhi, director anafika usiku. Yeah.
Hiyo ndo changamoto kubwa.
Hiyo ndo kubwa. Hizi nyingine nyingi zinasovika kama models kupatikana kwa wakati, sijui magari, location, nini, vyote hivyo vinasovika. Leo mtu anaweza kukataza location yake hii usishoot, ukaenda location nyingine ukashoot na video ikawa kali. Kwa changamoto nyingi zinasovika. Kwa upande wa vifaa, vifaa vipo sasa hivi Tanzania, vifaa viko vingi sana, vingi, yani karibia vifaa vyote ambavyo viko ulimwenguni sisi Tanzania tunavyo. Kwa hiyo hatuna changamoto tena ya vifaa, hatuna changamoto ya manpower, hatuna changamoto ya location, kwa sababu location ziko nyingi pia. So kama uliandaa production yako vizuri, manake lazima tutapata kitu kizuri.
Okay. Na kuna ilishawahi kutokea ukaona kuna wimbo labda umeupenda alafu ukatamani kufanya video lakini akafanya director mwingine na alivyofanya unaona kabisa ungefanya wewe ingekuwa kali zaidi, na ni wimbo gani?
Nyimbo nyingi nyingi nyingi, yani
Za Tanzania au hata za nje?
ya Tanzania mara nyingi zitakuwa za Tanzania, na sio tu kutamani kufanya.
Mmeshakaa mpaka mezani, mmeshafanya makubaliano na hamjalipana, lakini ushatoa wazo lako. Kwa unakuta ishafanyiwa either wazo lako lile lile au wazo la mtu mwingine. Kwa hiyo inatokea kwa muziki wa Tanzania ndio hivyo, yani hicho kitu ni cha kawaida imekuwa. Kwa hiyo sasa hivi tunachokifanya, unanilipa, tunaanza kushare mawazo. Sije mawazo yangu kaenda kuyatumia kwa mtu mwingine. Umenielewa? Yes, na mara nyingi hiyo inakuwa kwa wasanii wakubwa. Wasanii wakubwa ndio wana matatizo sana hayo ya kuhamisha wazo lako. Yaani anaanza na wewe, anakutumia audio, mnasikiliza nini, mmekubaliana, basi tufanye wiki ijayo, poa poa. Alafu kumbe hiyo siku ambayo mmepanga mfanye inatoka director mwingine. Yes.
Katika wasanii wote ambao umefanya nao kazi sasa hivi wa Tanzania, ni msanii gani ambaye huwa yuko perfect?
Hivi nani? Sasa ni wengi ese. Hebu nikumbushe nani mwanangu? Ziko. Nani yuko perfect sana? Wako wengi sasa, unajua yani wako wengi, lakini angalia mtu kama Dito, Diana Nyange, Fid Q, Beka Flavour, nani, Harmorapa, umeona Billnass, nani mwingine?
Hata watatu.
Ni wasanii ni wengi ambao wako vizuri wakina Barnaba, Barnaba naye safi sana. Na yani mtu unaona kabisa huyu ananiaminia mimi. Na hapa katikati pia kuna video nyingi zimetoka hapa. Yani wasanii wengi ambao mimi nimeachia za katikati hapa wanamwaminia director. Yani bwana mimi nakuaminia wewe. Umenielewa? Na hiyo imetokea. Na mtu mwingine ambaye yuko perfect sana, Dogo Janja. Dogo Janja naye yani anaheshimu maamuzi ya director sana.
Na msanii gani ambaye alishawahi kuja ukafanya naye kazi lakini hutamani tena arudi tena kwako?
Watu wengi, lakini sasa kwa sababu ni wateja huwezi kusema hivyo. Unajua shida ni kwamba kuna mashabiki wanampenda huyo mtu, ukimwambia manake mashabiki wake manake wanakuona wewe sio, hata kama kweli alifanya mabaya. Lakini pia kuna wasanii wenzake pia hajawahi kuwaangusha. Umenielewa? Kwa sababu tabia ya kufanya hivyo sio watu wote unaweza kuwafanyia. Kuna watu wengine unawafanya perfect. Ndio maana nasema hamna mtu ambaye amekamilika. Kwa hiyo inawezekana mimi na yeye labda damu zetu hazikuendana au chemistry haikuwa poa. Umenielewa? Kwa hiyo alifanya hivyo labda kwangu, lakini kwa watu wengine hawezi akafanya hivyo, hasubutu kufanya hivyo.
Harakati za Bongo.